Kwanza wa Kenya Kwanza madarakani unaleta mwanga wa mfululizo wa ahadi ambazo hazijatekelezwa. Wakenya wengi wanaamini kuwa Rais William Ruto ameshindwa kutimiza ahadi zake za kampeni, huku wengi wakibaini gharama ya maisha ni mzigo mkubwa kwao kumudu. Hii leo mwanahabari wetu John Matava ametangamana na baadhi ya Wakenya kupata hisia zao kuhusu uongozi wa Rais Ruto na hali ya maisha, na hii hapa taarifa yake.
Chini ya mwaka mmoja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu, Wakenya wengi wanahisi nchi inaenda mrama, huku wakibaini ongezeko la ushuru, deni kuongezeka na ufisadi.
Kwa saizi vitu zimekuwa bei kali, sahii pesa ina valueless, tunafanya kazi tunachoka, lakini saizi huwezi ukafurahia nini, hujafanya mambo mazuri, kufinyilia tu mwananchi wa kawaida.
Most of the things zenye wali promise hawajafanya. Walikuwa wamepromise, they sold a narrative that the government was for the hustlers, but right now the economic times have become very tough. Umeona bei ya petroli, hata kama kuna geopolitics across the world which is affecting that, it is the duty of the government to protect its citizens from such by bringing in subsidies. So in my own opinion, they have really failed.
Juu ukiangalia kama mwanabiashara, maisha ya hapo nyuma ilikuwa sawa kuliko sahi. Ulikuwa unauza sana. Sahi hata 10 bob kupata ni shida.
Licha ya juhudi za awali za kurekebisha makosa ya utawala yaliyopita, majaribio haya yamegubikwa na ukiukaji wa katiba wa kimakusudi, maneno matupu na unyanyasaji wa haki za binadamu.
Ni ya wakora tu, kwa vile hawajatufanyia jambo yoyote. Unaweza ukaona hii mwananchi ametengenezewa, ndio hii straight forward. Aliahidi mambo ya unga, unga inapanda. Aliahidi mambo ya magari atatengeneza mwananchi ya kawaida akuwe sawa, lakini mambo iko fake. Watu wanalala njaa, eh? Hakuna namna. Sasa hii ni serikali aina gani? Hata afadhali wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, eh? Lakini hakuna kitu. Watu wanaona mambo vile watu wanakaa hii. Hii yote ni shida tupu hii.
Kitambo ungepata more than 20 customers, but for now wamepungua. Ama hata wakikuja wengi, kila mwenye anakuja analia. Ndio maana anasema utaserve customer kulingana na pesa yenye amekuja nayo.
Hata hivyo, Wakenya wengine wanaamini kuwa serikali imepata mafanikio kwa kuzindua hazina ya Hustler Fund, kupunguza gharama za mbolea, sera za ushuru na ulipaji wa madeni.
Maybe wameachieve some of their pledges kama Hustler Fund, but most of their promises hawajaweza kuachieve.
Naam, na hizo ni baadhi ya kauli za Wakenya hapa jijini Nairobi, huku wengi wakisema kana kwamba gharama ya maisha imepanda, wakisema serikali chini ya uongozi wa Rais William Ruto inafaa ipunguze gharama ya maisha. John Matava nikiripotia Look Up TV.